Foundation tukakuwa na initiative nne, ambaye moja ni drugs and substance abuse campaign inaitangwa YARD, Youth Against Drugs. Hiyo ni prevention na kujaribu kupunguza hiyo makali ya utumizi wa madawa ya kulevya kwa vijana haswa na watoto wa shule. Tena tuko na nyingine inaitwa Dress Down, ile ni ya wanadada, Dress Down campaign. Nilitafuta jina nikaona tu hiyo ndio mzuri, lakini ilisaidia because tumekuwa able kupatia over, let's say, maybe 13,000 girls sanitary pads. Ukienda constituency kama Kwanza huko Trans Nzoia, ukienda huko mashinani all the way to Maralal, kuna watu wana benefit na ile reusable sanitary towels to date because tuli supply everywhere kwa wale wasichana hawajiwezi na wamama wale hawajiwezi. Then tukafanya ya tatu, Day with an African Child. So where now mimi mobilize vijana, wasanii, kila mtu yeyote, Mkenya yeyote ambaye anapatikana siku hiyo, tunaenda tunatembelea mtoto wa Mwafrika, mtoto mdogo. Wako kwa street, hawana mahali pa kulala, wako mashinani huko, hawana masomo, nini nini. We try and see what we can do. And then yeah. So hizo ndio vitu ambazo zimefanya nikuwe interested na community nikaona. So wakati sasa nilikuja kupata experience.